Bwana, ahadi nzito za wachezaji wa Young Africans kuelekea mchezo dhidi ya AS FAR Rabat. Ina maana kwamba kila mchezaji amejitolea kutoa ahadi, huku kocha Pedro Goncalves yeye naye pia akitoa ahadi yake kwenye mechi moja ya ahadi kubwa ambayo anaidondosha mbele ya mashabiki wa Young Africans ni kwamba watafuzu. This is trust kwamba watafuzu kumfunga JS Kabylie, lakini kuna mechi dhidi ya National Al Ahly dhidi ya AS FAR, huku Dickson Job the Shark ni kapteni huyu beki wa kati ambaye ahadi yake ni ulinzi imara kuhakikisha kwamba katika mechi hii hataruhusu kunguni, hataruhusu mende wala upupu kuweza kusogea eneo la ulinzi katika goli Dar es Salaam Young Africans. Huo ndio uimara wake na ndio ahadi yake kubwa zaidi ameitoa. Basi bwana huyu Dickson Job, lakini Mohamed Hussein Zimbwe Junior, kumbuka kwamba Mohamed Hussein huyu ana uzoefu mkubwa sana na ligi ya Tanzania, ana uzoefu mkubwa sana na ligi ya mabingwa barani Afrika, na amekuwa na Simba na wamefanikiwa katika mechi ngumu, mechi za deadline kama hii must win game kwa JS Kabylie. Leo anatoa ahadi ataassist na atalinda, kwa sababu Mohamed Hussein anakupa asilimia 60 za kushambulia, lakini pia asilimia 40 za ulinzi. Lakini ahadi nyingine ni kutoka kwa General Duke Abuya kutoka Kenya, mwamba huyo hapo, man of the show. Anasema ya ahadi yake ni goli tu. Kumbuke ni kiungo, anaweza akaassist, anaweza akalinda tu, anaweza akadefense, lakini anasema I will score goal, nitafunga goli. Yani this is my promise to you wananchi. Hii ni ahadi. Yes, jitu la mtumba, the heavyweight man. Huyu ni Pacome Zouzoua. Kama ambavyo unajua Yanga mabegani katika mechi nzito na ngumu zaidi, Pacome huwa ni msingi imara zaidi wa timu ya wananchi. Yeye anasemaje? Kufunga goli na kutoa assist. Huyu jamaa anaweza kazi zote, kufunga anaweza, kuassist anaweza. In short ni kwamba ahadi yake inatimia na inaweza kutimia kwa sababu hata katika majukumu yake ni hayo. Damaro Camara huyu ana kadi ya njano. Ukihesabu kadi za njano anazo tatu. Kadi ya kwanza aliipata akiwa na klabu ya Singida Black Stars katika michuano ya shirikisho, nao pia ni CAF ilihesabiwa. Mechi ya pili dhidi ya Al Ahly alikula kadi ya njano, na mechi ya tatu ni dhidi ya AS FAR Rabat. Kwa hiyo kikanuni hawezi akapata namba, ila anasema atatoa support na pesa. Pesa gani hajasema. Mwana wa mfalme Prince Dube Mpumelelo. Yes, huyu ni top top striker wa Young Africans, naye ana ahadi zake bwana, kufunga goli, kutoa assist kama vile vile Pacome Zouzoua. Je, ataweza? Ndio maswali ambayo anajiuliza. Mwingine ni Delson Aurelio Laurindo Meli Depu, striker kutoka Angola, naye anatoa promises for Young Africans. One among of promise is kufunga goli na kutoa assist, yani ndio ahadi yake kubwa kwa wananchi. Wananchi shangilieni. Lakini pia unakuja kuangalia kwamba kwenye michuano ya kimataifa Depo hajapata goli. Mwingine ni Starboy Allan Ala Okello kutoka kwa Yoweri Kaguta Museveni, yes, under the opposition of Bobi Wine. Anasema kwamba ahadi yake ni kufunga goli na kutoa assist. Of course kijana anaweza, performance yake tumeiona ni nzuri na anajiweza katika kufanya hayo ambayo ameahidi. Bwana mtoto agizi dukani, ni Jumapili tu, dondosha hapo.